Wa jadi Yanga wamefurahia sana kumuona Simba amepangwa na Wydad kwa sababu wanaamini safari yake imeishia pale. Nafasi ya kupenya kwa Simba kwenda hatua ya nusu finali, yani kwa wengi wao mashabiki wa mpira na mashabiki wa wapinzani wanaona ni ndogo sana, kama ni asilimia basi ni 5 kwa 90. Wewe umepokeaje kuona mashabiki wa timu pinzani wanashangilia?
Furaha ya masikini ni kumwona tajiri amelala njaa. Sio na yeye atafute fedha awe tajiri, ni kumwona masikini analala njaa. Na furaha ya mtu mjinga, yani darasani, furaha ya mtu mjinga ni kumwona yule mwenye akili anafeli. Akitoka matokeo ya mtihani alafu yule mtu mjinga amepata, mfano amefeli, akisikia na yule wa kwanza naye pia amefeli, hapo yeye ndo furaha yake, atakwambia kifo cha wengi harusi. Kwa hiyo hiyo ndiyo furaha ya mtu mjinga na ndiyo furaha ya masikini. Waache wafurahie, sisi haitusumbui chochote. Sisi Simba tunaangalia malengo yetu. Ni kweli tunakutana na mpinzani mgumu Wydad Casablanca, na hata akitutoa Wydad Casablanca hatuna cha kujilaumu. Tumefanya vya kutosha, tumekutana na mtu ambaye ametuzidi zaidi, lakini hatutakubali kinyonge. Ni lazima twende tukapambane, ni lazima twende tukaipiganie Simba. Tunataka kuandika historia mpya barani Afrika ya kumtoa Wydad Casablanca, na inawezekana sana tukienda kupambana vilivyo. Kwa hiyo wanaocheka ya kwamba tumepangiwa Wydad, kama ambavyo nimekueleza, ni furaha za makundi hayo mawili, na sisi kama Simba tumefurahi kupangiwa Wydad kwa sababu ni kipimo sahihi kwa upande wetu. Ni watu ambao tunaamini tunawamudu, tukienda kukaza, tukienda kucheza kwa discipline ya kutosha, nusu finali ile pale. Lakini hata kama tukitolewa na Wydad, hatuna wa kumlaumu, tumefanya vya kutosha.